Hujambo mfuasi wa DW Kiswahili. Jina langu naitwa Yakub Talib. Leo katika Kurunzi Afya tunajadili masuala mazima ya umuhimu wa kuchangia damu. Je, unafahamu umuhimu wa kuchangia damu? Lakini je, unafahamu kundi lako la damu? Na je, unajua kwamba kutokujua kundi lako la damu upo hatarini katika suala zima la afya? Ungana na mimi katika Kurunzi hii ya afya uweze kujua masuala hayo matatu muhimu.
Kundi langu la damu silifahamu kwa sababu niliambiwa ndani ya wiki 2 niende Muhimbili kwenye kitengo cha damu pale nikachukue, waniambia unaenda pale utapewa grupu yako ya damu na utaambiwa kama una matatizo yote ya moyo ya nini, lakini kwa bahati mbaya sikuenda, yaani tuseme nilipuuzia.
Sijawahi. Inategemeana na mtu mwenyewe jinsi alivyo, niseme labda na jue kuna mazingira ambayo mtu labda anakuwa nayo, wakati mwingine kuna magonjwa labda anakuwa anaongezwa damu mara kwa mara, au kuna nani shida ambayo inasababisha yeye mwenyewe asiwe na umuhimu ule wa kufanyaje kuchangia.
Hayo ni ya Watanzania waonavyo kuhusu uchangiaji wa damu. Ingawa wataalamu wanasema uchangiaji wa damu ni hiari, lakini matumizi na mahitaji yake ni ya lazima.
Hakuna mbadala wa tiba ya damu. Yaani binadamu ikifikia kiwango fulani, daktari kasema kwamba anahitajika aongezewe damu, hakuna mbadala wake zaidi ya kuongezewa damu inayolingana na kundi la damu na mfumo wa damu.
Je, kuna aina ngapi za makundi ya damu?
Tuna aina nne za makundi ya damu. Kuna group O, group A, B, AB, positive na negative. Kwa hiyo ni vyema kila mtu anakuwa anajua yeye ni group gani la damu kwa ajili za kimatibabu zaidi,
Upi ni umuhimu wa makundi hayo ya damu?
kwa sababu kila mwanadamu ana aina yake ya kundi la damu, ingawa inawezekana tukawa tunafananisha mimi na wewe, mimi na yule hatufananishi, lakini muhimu sana kwa sababu pia za kimatibabu. Inawezekana leo au kesho unahitaji kuongezewa damu, unakuwa unajua wewe utapewa grupu gani la damu.
Je, mtu anaweza kupoteza uhai endapo atachangiwa damu sio kundi lake?
Ina madhara makubwa na inaweza ikapelekea kifo, kwa sababu katika damu tuna vitu vinaitwa antibody and antigens. Kwa hiyo unapokuwa umechukua group A ukampa mtu wa group B, wale watu wana antibody tofauti. Kwa hiyo unapotokea ukamuongezea, inatokea immunological reactions ambayo inaweza ikampelekea kifo kabisa. Na ile unaiona immediately anapoongezewa ile damu, unaona mgonjwa yule anaanza kukakamaa muda huo huo. Kama usipofanya hatua za haraka za kufuatilia nini kimetokea, unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ni muhimu na ndio sababu kuu ya kuweza kutambua grupu lako la damu. Na kabla hujawekewa damu, kuna hatua zinafanyika kwanza kuhakiki. Inawezekana kweli wewe ni group A na damu uliyotoa kuwekewa inaonekana ni group A, lakini lazima tuhakiki kwa kufanya cross match.
Bila shaka elimu hii iliyotolewa umeweza kufahamu kwa nini suala la uchangiaji wa damu ni suala la kimsingi, pamoja na kutambua kundi la damu yako, kwani anayepaswa kuchangiwa damu sio mtu mwenye ugonjwa, hata aliye mzima anaweza kuwa mgonjwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.